Naitwa Kilo Mgaya, ni meneja uhusiano wa benki ya CRDB. Kama mnavyoona leo tumefanya hapa draw ya CRDB Bank Taifa Cup ambayo ni mashindano ya kitaifa ya mpira wa kikapu. Na sasa hapa ndo tumekwenda kujua ni nani anakwenda kundi gani na kwa upande wa wanaume na nani anakwenda kundi gani kwa upande wa wanawake. Kwa upande wa wanaume tuna makundi matano ambayo kila kundi lina timu nne, lakini kwa upande wa wanawake tuna timu 12 ambapo tuna magrupu matatu. Kuandaliwa kwa makundi haya sasa tunakwenda kutoa picha sasa ya ushindani ambao unakwenda kuwepo kwenye CRDB Bank Taifa Cup. Sasa kinachofuata ni kwa zile timu kwenda kujiandaa, kwa sababu tayari wameshaona washindani wao ni wakina nani. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kwenda kujiandaa, kwenda kuongeza nguvu ili wanapokwenda sasa, tunapokwenda Chinangali kuanzia hiyo tarehe 5 mpaka tarehe 14 ya mashindano waweze kuonyesha ushindani wa hali ya juu. Na kama mnavyofahamu mwaka huu benki ya CRDB imeongeza udhamini kwenye mashindano. Mwaka jana tulidhamini kwa shilingi milioni 200, lakini mwaka huu tumedhamini kwa milioni 300, na kuna wadhamini wengine kama GSM na PSSF, kuna Chuo Kikuu cha Dodoma, wote pia wamejitokeza kwa ajili ya kwenda ya kusaidia kufanya haya mashindano yaweze kuwa makubwa zaidi na kwenda kuwa na mvuto mkubwa zaidi kwa Watanzania. Kikubwa ambacho tunakwenda kukisema sasa, tunawaambia Watanzania waweze kujitokeza kuzishangilia timu zao. Tunajua hizi ni timu za mikoa na tuna mikoa takribani 20 ambayo inakwenda kushiriki kwenye hii CRDB Bank Taifa Cup. Kwa wale ambao watakuwa Dodoma, basi wajitokeze katika viwanja vya Chinangali kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 14 kushangilia timu zao. Lakini kwa wale ambao watakuwa wako wanafuatilia majumbani, tumeambiwa mashindano haya yanakwenda kuonyeshwa live kupitia Azam Sports. Mashindano ya mwaka huu yamekwenda kuwa ya kitofauti sana kwa sababu pia uwekezaji ambao umekwenda kufanyika ni uwekezaji mkubwa sana, na mpaka sasa hivi tuko 90% ya maandalizi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo na mmeona na mmeshuhudia jinsi ambavyo tambo za wachezaji ambavyo wamekuwa wakionyesha na usajili umefanyika. Timu nyingi zimefanya usajili wa uhakika, lakini pia wameweka kambi kwa ajili ya CRDB Bank Taifa Cup. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kwa mwaka huu wa 2021 kupitia CRDB Bank Taifa Cup.
Wito wangu mkubwa ni kwamba tutaenda kucheza kwa kuonyesha ufundi na vile vile kikubwa zaidi kuwa na nidhamu, kwa sababu kuwa na nidhamu katika mchezo ndio utakapoweza kuonyesha ufundi wako vizuri na timu yako kuweza kushinda. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wajipange kwenye swala zima la maandalizi pamoja na swala zima la kuweza kujiandaa kwa ajili ya kuweka ushindi wao vizuri katika mashindano haya na kuweza kutazamia kikubwa zaidi katika mashindano. Kwa kwangu kikubwa zaidi wakikizingatia tu swala la nidhamu, maanake nidhamu ni sehemu pana sana. Nidhamu kwenye uwanja wakati kocha anakuelekeza, nidhamu kwenye wakati unacheza mwenyewe sasa kwenye game. Haya yote ukiyafanya vyema, basi unatarajia kupata kitu kikubwa zaidi na kizuri, na watu wakaanza kukupenda na kukutazama na kuweza kufanya kitu chochote kuhusu wewe kwenye maisha yako. Lakini usipozingatia nidhamu kubwa, unaweza ukapotoka na ukaharibu future nzima yako ya basketball.
Kujua, unajua basketball na utaratibu ni kujua kwanza, ujue, ukishajua umepangwa na nani, pia ujue zile timu zina wachezaji gani, kwa sababu wote ni Watanzania, wanacheza hapa Tanzania, mcheza ligi za Tanzania, wanajuana wachezaji wengi. Kwa hiyo unajua huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, kwa hiyo utajua timu strong ni ipi, wanachezaji na hivi na tactics zao na kocha wao ni nani, watachezaji kama watakimbia au watacheza half court. Kwa hiyo wajipange ili waweze kuvuka waende kwenye playoffs. Sasa kwenye playoffs huko mara nyingi ndio utajulia pale pale wakati tuko Dodoma utacheza na nani.